Vipi, ulisilimu ukiwa Nyandarua ama ulikuja kazi Mombasa ndio ukasilimu au Uislamu uliupatapataje?
Nilifanya kuja kikazi huku, after kuja huku ndio nikasilimu.
Uliposilimu uliambiwa kwamba ulevi katika Uislamu ni haramu.
Yes, ni haramu.
Hivi MOGOKA una ulevi ama hauna ulevi?
MOGOKA hauna ulevi kwa sababu gani? MOGOKA inakupatia bidii ya kufanya kazi. Yeah. Inakupatia bidii ya kufanya kazi.
Kwa hivyo ikiwa mwanafunzi anataka atie bidii katika masomo, kwa nini usimpe MOGOKA?
Wewe mwanafunzi ukimpata na MOGOKA, inatakana kwanza apewe suspension, aende nyumbani.
Kwa nini wakati kama unasema inampa mtu nguvu ya kufanya bidii kufanya kazi, kwa nini mwanafunzi asipewe MOGOKA atie bidii katika masomo?
Mwanafunzi asipewe MOGOKA. Kwa sababu gani? Huyu mwanafunzi akipewa MOGOKA itakuwa ni tia kwa wewe mzazi kwanza, first unaharibu mtoto. Umempendekeza sana huyu mtoto huyu.
Anaharibika. Sisi tunakaribisha katika Uislamu. Huyu farasi wako anaitwa nani?
Karim Mandonga aka Nyundo.
Mzee wa kazi. Wa kike wa kiume?
Wa kiume strong. Wa kiume.
Wa kiume.
Yaani mtu akifa leo anazikwa leo leo. Kwa nini?
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpendwa mtazamaji wa Straight Path Dawah Channel, karibu sana kwenye channel yako ipendayo. Ni channel ambayo huwa tuna vipindi mbalimbali kama vile dawa mitaani, dawa mashinani, kutoka gizani na mengine mengi. Lakini siku ya leo tuko hapa Mombasa katika dawa mitaani, na mojawapo katika faida za dawa ni kuona watu wakiingia katika dini. Tumebahatika kukutana na dada mmoja ambao kuna madada kadhaa ambao wamejikusanya kama Wakikuyu, ni Waislamu wa Kikuyu, na kwa sababu kuna ile kauli mbiu anasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Basi wamejikusanya kuweza kuona jinsi gani wanaweza kusaidiana katika kufanya dawa na kuwashikilia wale ambao wanasilimu. Kwa hivyo tuko na dada yetu hapa ambaye atatuambia jina lake, na amenitafuta, tumewasiliana kwenye simu na hatimaye tumeweza kukutana siku ya leo. Hapa tuko Mombasa, ukiangalia hapa nyuma kuna bahari, ng'ambo ile ni Likoni, hapa tuko Mama Ngina Waterfront. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ingekuwa vizuri kwanza tuweze kujuana. Mimi unanijua, naitwa Ramadhan, na wewe pia waambie watazamaji wetu unaitwa nani na unatoka wapi?
Kwa majina naitwa Jamila Wanjiru, nimezaliwa Nanyuki, lakini naishi hapa Mombasa. Naam.
Hapa Mombasa unafanya kazi au umeolewa au vipi? Kutoka Nanyuki kuja hapa si karibu, ni mbali.
Mwanzo nilikuja kikazi, alafu nikapata mume nikaolewa.
Mashallah.
Yeah.
Mashallah. Kwa hivyo ni mke wa wenyewe na imani hata mumewe pale alipo ana furaha, kwa sababu bila shaka na imani kwamba amepata mke mwema, au sio?
Ndiyo.
Hakuna mtu anaweza kusema mimi sio mke mwema, lakini alhamdulillah, nashukuru. Kwanza Nanyuki ni sehemu ya Wakikuyu, na ningependa kujua, watu wengi husema Wakikuyu wakiwa Waislamu wamekuwa Waswahili. Vipi, nini kilikuvutia mpaka ama ulikuwa wapi? Ulikuwa hapa ndo kasilimu au?
Ya, nilikuja hapa kikazi mwanzo, nikaslimu ndio nikaolewa.
Okay.
Na ndio nislimu, nilipenda dini. Wajua dini ni upende mwanzo, usiambiwe na mtu.
Naam.
Ni upende mwenyewe. Na kitu ya kwanza ambayo inafanya mtu apende dini ni mavazi. Manake Waislamu wanavaa vizuri, wamejistiri vya kutosha, na kule kwetu nilikotoka, wajua kule ni bara na twavaa vile twataka. Lakini ukija hapa mavazi ni tofauti. Sasa hiyo ndio kitu ya kwanza ambayo ilinivutia.
Hivyo wewe ulipenda stara, jinsi wanawake wa Kiislamu wanavyovaa kiheshima, ukavutiwa, ukaona hapa ndipo pana uwepo wa sema Mwenyezi Mungu.
Naam, enyewe kwa stara kuna Mwenyezi Mungu. Manake kuna wakati watu watavaa mpaka wewe mwenyewe si Mwenyezi Mungu, lakini ukiangalia mwenyewe wasikia aibu.
Vizuri sana. Huyo ni dada Jamila. Kabla hujakuwa Jamila ulikuwa unaitwa nani?
Ngoja naitwa Jane Wanjiru, sasa naitwa Jamila. Yeah.
Wengine watasema hapana, yule ni wa kutengenezwa labda. Unaweza ukazungumza kwa lugha ya mama Kikikuyu, ukawapa nasaha ama ukajiintroduce tena upya, uongee na wale ambao wanaelewa Kikuyu zaidi. Kuna shosho pahali kule kijijini Nanyuki au Nyahururu au Nyandarua kule Murang'a, Nyeri, Kirinyaga, ambaye angependa kusikia kwa lugha yake, wewe ni nani na wewe ni mtu wa dini gani na uzuri wa dini ambayo umeifuata sasa hivi.
Naam, ha marĩtwa njĩtagwo Jamila Wanjiru.
Ningependelea ujishikie maiki hasa uongee, wapatie nasaha inshallah.
Bismillah. Ha marĩtwa njĩtagwo Jamila Wanjiru. Nyumĩte kũrĩa Nanyuki no njikaraga Mombatha. Hikĩte gũkũ nĩkuo njikaraga. Na niĩ ndĩ mũithĩramu. Na ndauga ndĩ mũithĩramu nĩ kuga atĩ ndini ya gĩithĩramu nĩyo mũndũ aikaraga akona he maũndũ matarathiĩ wega na ũgacoka ũkona reke thiĩ mwena ũyũ. So niĩ ndĩ mũithĩramu. Na kĩrĩa gĩatũma nginya njũke haha rĩ, nĩ ngwĩre we wĩtigagĩra, tondũ mostly ũkoraga andũ nĩ araigua guoya, rĩmwe ndũĩ agwĩka atĩa na ndũĩ akwambĩrĩria kũ. Rĩu ndĩ haha ngwĩre atĩrĩrĩ, tũrĩ aingĩ na twĩ haha, na ithĩramu is the best way to go. Koguo ndũgetigĩre, twĩ haha. Niĩ TikTok ciakwa njĩtagwo Jamila the Kikuyu Muslim. The Kikuyu Muslim nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũithĩramu mũgĩkũyũ. Koguo wĩ hau ndũkamake, ndĩ haha for you. Na tũrĩ a group, ndirĩ wika, tũrĩ aingĩ. We have united the whole Kenya. Tũrĩ aingĩ kuma Nyĩrĩ, kũndũ guothe, name them. Na angĩ nginya me wĩra Qatar na kĩ na kĩ, but we have formed a group. Twĩna WhatsApp group, nĩ twaragia, tuga communicate na tugoka hamwe. Ta rĩu ũmũthĩ rĩ, twĩ gũkũ Mama Ngina na twĩ a group. We have come to meet, twarie kaũndũ kamwe merĩ.
Alright, asante sana brother, mambo vipi? Okay, huyo ni dada yetu Wanjiru na amejieleza. Siko peke yangu. Mpendwa mtazamaji, ukiangalia sehemu hii kwa wazi kabisa, na tuko hadharani. Hapana, tuko Mama Ngina Waterfront kama unavyoona, watu ni wengi hapa na maswali ni mengi lakini hatujaweza kuyarekodi kukuletea moja kwa moja, lakini inshallah tukifanikiwa kurekodi, inshallah bila shaka utayapata maswali hayo na majibu yake inshallah. Kwa hivyo endelea kufuatilia, na kama huja subscribe, kumbuka kusubscribe kwenye channel yetu. Hii ni channel ambayo inajitahidi kuwafikia watu mitaani na mashinani mpaka kule chini chini, inshallah vijijini tunajitahidi kufika.
So what we do as the Kikuyu Muslim Sisters, our aim is to unite as many Kikuyu Muslim sisters as we can. And this has come to our attention because Kikuyu sisters are reverting every day. And guess what? Each day we have a new revert. So what do we do? As a group, what we do, we welcome them by gifting them something. You know what? We give them an abaya. We give them a hijab. Many times we give them a Quran, mashallah. We give them some books to read about Islam. Kwa hivyo, if you're there, you're a Kikuyu, you want to revert, you're thinking about it, ama umerevert tayari na hujui utaanzia wapi. So if you're there, you don't know what to do, you have just taken your shahada and you don't know what to do, I'm here for you. I'll gift you an abaya, a hijab, and I'll show you where to start. So I got you, so don't get worried.
Mpendwa mtazamaji, kama alivyosema dada yetu, wao wamejitahidi sana. Wanatafuta hijab. Vile vile kuna wakati tuliweza kuwasaidia na Quran, tafsiri za Qurani za Kiingereza na Kiswahili. So vile vile tukawa tumesema kwamba kwa sababu tunaona umuhimu, jamaa zetu wa Kikuyu wengi sana wanataka kuwa Waislamu, lakini wana maswali mengi. Ima tutaswali wapi tukiwa Waislamu?
Au tutapata wapi au mavazi ya Waislamu? Au tutasoma vipi? Yaani maneno haya ni mambo ambayo yanatakiwa yachangamkiwe vilivyo. Kwa hivyo hawa wamejikusanya na wanajitahidi kutafuta hijabu hapa na pale. Kwa hivyo mimi kwa niaba yao vile vile niweze kusema, ikiwa uko hapo mpendwa mtazamaji, wewe ni mama, msichana, uko na nguo ambazo hautumii kwenye wardrobe yako, unaweza kuwa uko na buibui kama 5 na unatumia 2 au 3. Hii moja ambayo umekaa miezi miwili hujaitumia, kuna mtu pahali anahitaji zaidi. Kama wakati huu wa Eid, kuna mtu unaweza ukampa hata kama unasema ni mtumba, lakini kwake ukimpa leo hataki kuvaa, asichafue kwa sababu anaiweka mpaka siku ya Eid. Alhamdulillah, upande wa kanzu tunajitahidi vile vile, kila anayesilimu anapata kanzu ya bure na kopi ya Qur'ani free of charge. Na vile vile pia tuko na miswala, tuko na pamphlets na vitabu vingine vingi, na inshallah tutawaletea hivyo vitabu muweze kuviona. Kuna watu wanahitaji hivyo vitabu lakini hawana uwezo wa kuweza kuvinunua dukani. Kwa hivyo tunajaribu kuongea na Waislamu ambao wanaweza kuwanunulia, tunawapea bure. Na wapo Waislamu wamejitahidi mashallah. Kuna mtu ananunua mpaka vitabu 100, anasema gawa bure. Kwa hivyo tujitahidi inshallah tuweze kuwashikilia mkono, kwa sababu kusilimu ama kutamka shahada sio mwisho wa kuwa Muislamu, ama huo ni mwanzo tu. Lakini sasa huyo anayesilimu amezaliwa upya, ni mtu ambaye anahitaji kulelewa kiimani, na wazazi wake wa imani ni mimi na wewe ambao tayari tuko kwenye dini na tumeshaijua dini na tumeweza kuielewa dini. Hawa ambao wamesilimu leo, kesho mkiwacha hivi hivi, kesho wale ambao hawapendi kheri wanakuja kuambia huko ulikoenda umepotea, anaanza kuchanganywa kutumia aya hii na aya hii. Unaona Uislamu dini ya majini, sijui unaona Qur'an imetaja majini, wanasahau hata Yesu mwenyewe alikuwa akiongea na majini. Kwa hivyo kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuongea na majini ama majini kusikiza Qur'ani, sababu wamekuwa wakitembea hapa na pale. Kila tukifanya dawa pahali, wakiona watu wamesilimu kama watu 20, watu 30, wanaleta maspika nao wanaweka crusade. Ni kama tunashindana, lakini sisi hatuko kushindana. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, nafikiri katika aya ya sura ya 17 aya ya 81 au 82 kwamba sema ukweli umefanya nini shekhe wangu? Shekhe Yusuf yuko hapa, maana naye huwa tunasaidiana maandiko. Sema ukweli umefanya nini?
Umefika, umejitenga,
Na uongo, na kawaida ya uongo ni kufanya nini?
ni kujitenga.
Kwa hivyo sisi tunawafundisha, na wale walioshika wameshika kweli, hata uje uambie nini hawawezi kuacha dini yao. Na ndio maana tunataka kabla hujasilimu fanya uchunguzi wako, uliza maswali, jibiwa. Ukiona hujaridhika nenda kwa mwingine, fuatilia kwa mashehe ni wengi, walimu wetu ni wengi, sisi ni wanafunzi tu, na make sure umeelewa. Alafu sasa na shahada unaposilimu elewa nini unachokisema. Ndio maana akitamkishwa mtu shahada tunarudia kwa lugha anayoelewa zaidi, uelewe hiki Kiarabu manake nini. Kwa hivyo nafikiri pia mzee Yusuf hapa hawezi kosa maneno mawili kuwahusia wale ambao wanataka kuwa Waislamu. Alafu kabla sijaona kaka amenitazama anataka kujua tunasema nini hapa. Naona ako na farasi. Sasa sijui brother, mambo vipi?
Poa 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 poa.
Naona umeshangaa hao watu wanasema sema nini. Unaitwa nani bro? Naomba tuangalie upande huu kwa sababu jua liko huko kidogo tukuone vizuri. Unaitwa nani bro?
Naitwa Sulaiman.
Suleiman ni Muislamu, sio?
Muislamu.
Kwa hivyo wewe ni Muislamu.
Mimi ni Muislamu.
Na wewe ulisilimu au umezaliwa kwenye familia ya Kiislamu?
Mimi nimefanya kusilimu. Yeah.
Una muda gani tangu usilimu?
Sasa hii ni miaka kama 4 hivi.
Miaka 4. Hasa Bwana Suleiman, umefanya jitihada gani labda kusoma Uislamu tangu usilimu?
Tuseme ilifanya kunivutia tu, tulikaa chini na ndugu zangu wenye walinipokea venye nilikuja hapa, na ndio nikachukua huo uamuzi wa kuwa Muislamu.
Na wewe ni mtu wa wapi?
Mimi ni mtu wa Nyandarua.
Wewe ni Mgikuyu.
Yeah.
Aha.
Yes.
Karibu sana kwenye dini ya Uislamu na ulifanya maamuzi mazuri sana kwa Muislamu. How are you? You can come. Come we talk. Okay. Naona Chinku ananiuliza uliza vipi, na mimi naambia njoo uongee. Kwa hivyo Bwana Suleiman, wewe ni mtu wa Nyandarua na umekuja Mombasa kikazi.
Kabisa.
Vipi Ulisilimu ukiwa Nyandarua ama ulikuja kazi Mombasa ndio ukasilimu, au Uislamu uliupatapataje?
Nilifanya kuja kikazi huku. After kuja huku ndio nikasilimu. Nikija nilikuwa Mkristo.
Kuna watu wengi wakisha silimu inasemekana wamekuwa Waswahili. Sasa wewe vipi, hiyo itikadi unayo au bado wewe ni Mkikuyu original?
Tuseme mimi ni Mkikuyu. Mimi ni Mkikuyu. Cause huko ndio nilizaliwa, nikajipata nimezaliwa huko Ukikuyuni, so mimi ni Mkikuyu, lakini ni Muislamu.
Kuna watu wengine wanaweza kusema huyo sio Mkikuyu. Hebu unaweza kuzungumza kwa Kikuyu, waambie wale ambao sio Waislamu karibuni katika dini ya Kiislamu.
Naweza.
Hebu ongea.
Uguo no njĩrire, so no njugire arata akwa kana brother ciakwa arĩa matarĩ aithĩramu, so no ndĩmere ndini ya gĩithĩramu no ta ndini iria ingĩ ciothe. Yes.
Wakaribie.
Wakaribie wako.
Lakini kuna kitu hujanijibu, ushaenda madrasa au umejifunza Uislamu au ndo unapanga bado?
Ndio napanga sasa, kuna hiyo mikakati venye nitaenda madrasa. Sijakuwa niko nini, sijapata nafasi kidogo juu ya kazi. Yeah.
Lakini hasa mimi nataka upange kazi kando wakati wake na masaa ya kwenda kusoma, upatie dini pia nafasi yake. Sawa si sawa?
Kabisa, hapo ni sawa kabisa.
Sasa huyu farasi ni wako au umemkodi pahali?
Ni kuajiriwa. Kuajiriwa.
Uko job. Sasa huwa anakaa hivi ama ni kusinzia na sinzia au ndo ana relax? Unajua saa hii ni badala dhuhuri.
Ni kurelax sasa, ametulia hapo, hajachoka.
Amekula lunch au bado?
Amekula lunch tayari. Amekunywa maji ya saa 7, lunch amekula, so anangoja kazi sasa. Yeah.
Unajua sio vizuri kumfanyisha mnyama kazi wakati ana njaa, amechoka, labda ni mgonjwa. Uislamu ni rahma. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia ameleta akiwa ni rahma kwa walimwengu, sio wanadamu tu, walimwengu, mpaka wanyama hawa, binadamu, kila kitu, sawa
kabisa kabisa ndugu yangu.
Kwa hivyo sasa hapa nikitaka kumpanda nalipa bei gani?
Ni 300 tu. Unazungushwa hii compound yote kutoka hapa msikitini kwenda hivyo mpaka kwa skating kule mwisho. So unazunguka hii compound yote ni 300.
Na sasa wewe unalipwa kulingana na kazi unayofanya au kwa mwezi?
Mimi nalipa kulingana na ile kazi nimefanya. Yeah.
Kwa hivyo sasa hii ukimbeba mtu unapata asilimia fulani hapo.
Napata asilimia fulani. Yeah.
Sasa si umbebe huyu labda na yeye, wewe Bwana Ismail Mogire.
No.
Unataka kubebwa na farasi au mautaki?
Farasi nataka kubebwa naye kwa sababu pia ni suna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipanda farasi. Mbona mimi nisipande farasi?
Umewahi katika maisha yako kupanda farasi?
Ndio maana yake itakuwa siku ya kwanza. Ndio.
Na ni mara yako ya kwanza pia kuja Mombasa?
Kabisa.
Huyu msomaji wetu kwenye mahadhara ni mara yake ya kwanza ametembea Mombasa, na pia tumpromote huyu kaka huyu. Lakini mimi nataka usome madrasa.
Kabisa.
Kwa hivyo hebu mpanda kwenye farasi. Lakini pia hakuna takubagain my friend. Hakuna kubagain.
Hatuwezi kosana.
Kwa hivyo tutaelewana.
Ongea.
Asante. Ndio huyo Bwana Ismail Mogire amepanda farasi, anasema ni suna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kimaandiko tunajua upande ule mwingine wa Biblia kuna mtu alipanda punda, lakini leo ni farasi hapa. Asante sana. Hivi kabla hujaondoka unasikiaje kuwa juu ya farasi?
Nasikia raha kweli. Farasi ukimpanda unakuwa ni tofauti, si kama gari. Raha kabisa.
Lakini jua anaweza akakasirika vile vile.
Anaweza kakasirika, maanake ukamiringirika kule ukaanguka. Lakini vile anavyosema hao wanajua kazi yao.
Labda tumuulize na yeye vipi anasemaje, au sio? Bwana Suleiman anaweza akajibu?
Hawezi akajibu.
Hawezi akajibu.
Zoea kazi yake.
Lakini kuelewa naelewa. Kwa hivyo wewe fanya kazi yako. Huyo ustadhi wetu sijui akamwangusha. Sawa. Asante sana. Nafikiri amenielewa.
Amekuelewa kabisa.
Inshallah. Haya. Basi mzungushe.
Ni ile kuongea.
Sisi tuko hapa tunawasubiri. Labda kabla hamjarudi pia naweza nikaongea na kaka hapa. Sogea sogea tu brother. Wala usipate tabu. Hawa wanaenda kujienjoy.
Unaweza sikiza hapo pia.
Asante sana. Na naye njoo pia utuambie unaitwa nani kwanza?
Okay, asanteni kwa kunipatia hii Nafasi
Angalia pale kwanza ndo tukuone vizuri.
kwa jina langu naitwa Mike Hamed Stana. Nakwambia hii sherehe ya Mama Ngina tumeshukuru sana. Tuko na bosi wetu hapa, tumemshukuru kwa sababu huwa kila Monday tunafanya usafi na macustomer wale wenzangu wote wanafanya kazi ya farasi. Be careful na customer. Ukiambia customer price ni hiyo price. Si ati ukishamwambia kama 300 unakuja kusema ni 400. Mimi nashukuru kwa sababu wameanza kuhitimu. Na nashukuru burudani ambayo mmekuja nayo. Assalamu alaikum walhamdulillah wabarakatuh.
Ngoja kwanza bwana, nimeshika jina la pili Ahmed ama Hamed.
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 La kwanza ulisema nani?
Nimekwambia naitwa Hamed.
Kuna jina lingine Mike.
Mike, mimi ya Michael Dipo Hamed.
Yeah, Mike. So unaona sasa Mike, Michael. Unajua Mike, hii ni Mike.
Yeah, Dipo Ahmed.
Na wewe unasema Mike.
Mike Dipo Hamed.
Odipo.
Hamed.
Wewe ni mtu kutoka wapi?
Mimi natoka Kisumu na mimi ni Muslim. Yeah.
Ah, Injaluo.
Ajaluo. Au Kisumu.
Ni donjo dini Islam karango.
Yo Kondele, eh? 2000 and 2000 and 20 2021 2021.
2021 bwana huyu Hamed ameingia katika dini ya Uislamu.
For this Muslim.
Na tangu uingie katika Uislamu, umewahi kwenda madarasa kujifunza Uislamu au wewe unachapa tu kibarua?
Mimi wakati niliingia kwa sababu vile maelezo nililegezwa, nikaingia kwa sababu nikaona ni vizuri na nikaingia. Manake kila mmoja, kile ambacho utachagua ndio ile ambayo utafuata. Mimi nilifuata vile niliambiwa nikapenda. Yeah. Manake Saturday na Sunday mimi siwezi enda kanisani. Heri Friday nikaswali. Hapo ni afadhali. Saturday na Sunday ni wakati wa kazi.
Kwa hivyo leo hujaswali kwa sababu sio Friday.
Nimeswali asubuhi, nikaswali saa 7. Saa hiyo ndio sijaswali peke yake.
Kuna swali ambalo ni kando kidogo na dini lakini pia linahusu dini yetu. Kuna mswada ambao saizi umewasilishwa katika bunge la kaunti ya Mombasa kuhusiana na utumiaji wa uraibu wa MOGOKA. Wewe unatumia MOGOKA?
Okay. Kwa niaba yangu mimi nitasema mimi natumia MOGOKA, lakini nasema tena ingine, MOGOKA ni uraibu mzuri. Na tena si mzuri kwa wale wadogo ambaye bado wako skuli. Ni mzuri kwa ule mtu mzima kama ule dereva wa basi, ili asilale aelekeze watu vizuri. Lakini katika skuli watoto wadogo, hii MOGOKA ni mbaya kwa watoto wadogo. Maana watoto wadogo wanatumia MOGOKA wanasahau mpaka kwenda kusoma. Ya mwisho ambaye nataka kuongea, nataka niseme hivi. Kwa mimi niko sawa. Wanawake wengi wanalia kwa sababu wanazao watu wanakuja hapa usiku wanachonga, fika nyumbani wameachana. Lakini kwa niaba yangu wacha wanisamee, alhamdulillah mimi nimeshukuru.
Kwa hiyo namalizia. MOGOKA umesema kwa watu wazima kama wewe ni sawa, lakini kwa wanafunzi sio sawa.
Kwangu ni sawa kwa sababu mimi tayari na familia yangu, mimi niko na miaka 32. Na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa miaka ambayo alinipatia, na watoto watatu na washughulikia, niwasomeshe, wahitimu, wakuja kuniondoa katika hii kazi. Waniweke mbele ama niende nitulie nikae chini. Niachie mwingine au akiniletea pesa.
Uliposilimu uliambiwa kwamba ulevi katika Uislamu ni haramu.
Yes, ni haramu.
Hivi MOGOKA una ulevi ama hauna ulevi?
MOGOKA hauna ulevi kwa sababu gani? MOGOKA inakupatia bidii ya kufanya kazi. Yeah. Inakupatia bidii ya kufanya kazi.
Kwa hivyo ikiwa mwanafunzi anataka atie bidii katika masomo, kwa nini usimpe MOGOKA?
Wewe mwanafunzi ukimpata na MOGOKA, inatakana kwanza apewe suspension. Aende nyumbani.
Kwa nini wakati kama unasema inampa mtu nguvu ya kufanya bidii kufanya kazi, kwa nini mwanafunzi asipewe MOGOKA atie bidii katika masomo?
Mwanafunzi asipewe MOGOKA. Kwa sababu gani? Huyu mwanafunzi akipewa MOGOKA itakuwa ni tia kwa wewe mzazi kwanza, first unaharibu mtoto. Umempendekeza sana huyu mtoto huyu.
Anaharibika vipi?
Anaharibu kwa sababu gani? Baada ile aende shuleni amevaa kama mtu wa kike, anavaa buibui na uniform ndani. Akifika kule ametoa uniform, kumbe ako fresh, anaenda. Umesikia?
Hiyo kitu nimeona mara mingi sana hapa Mama Ngina. Wamekuja wengi nikaona wakivua buibui, wamevaa uniform wanavua, alafu hiyo buibui wanaweka juu, kumbe wamevaa mpaka malongi.
Swali ni MOGOKA
MOGOKA, sababu ni hiyo MOGOKA, wote wanachonga. Mama akichonga, baba achonge, mtoto ni nani?
na yeye anachonga.
Mtoto ni bangi.
Kwa hivyo wewe unachonga, mkeo anachonga.
Yeah. Mke wangu achonge.
Kwa nini usimchongeshe?
Sitaki achonge sababu kulinda watoto nyumbani.
Kwa hivyo unajua kuchonga haifai.
Kuchonga haifai, lakini kwangu inafaa kwa sababu ya kazi yangu.
Sasa mimi nakuhusia hivi kwamba Uislamu unakataza ulevi wa aina yoyote, iwe ni bangi, iwe ni MOGOKA, iwe ni miraa, iwe ni nini, mihadarati ya kila aina haifai katika Uislamu.
Yeah. Yeah, yote bangi, MOGOKA, yeah. Inakatazwa.
Kwa hivyo jitahidi sana my brother, uachane na MOGOKA, uachane na pombe kama unatumia pombe, na uwe Muislamu mzuri. Nafasi za madarasa zipo, tuone, tujue vile tutakusaidia uingie madarasa ukasome. Na vile vile Mwenyezi Mungu atakubarikia na kazi yako. Kufanya kazi haikuzuii kufanya kusoma.
Okay.
Ule msikiti pale imamu, kuna imamu anaitwa Ramadhani.
Ramadhani, yes.
Ukitenga muda wako hata nusu saa uende kwake, atakufundisha dini. Kwa hivyo nyinyi hapa ambao mmesilimu Mama Ngina, najua mko wengi, mnatenga muda wenu wa kwenda kusoma dini na kuja kufanya kibarua.
Tuko wengi.
Kwa hivyo nafikiri ushanielewa.
Yeah. Okay. Asante, asante sana, nimekuelewa ustadhi.
Ushanielewa mambo ya kuchonga.
Itoke twende msikitini tuslimu, tuswali.
Wewe umeshasilimu au
Mimi nishaslimu, naambia wenzangu ambayo hawajaslimu twende msikitini tuswali.
kuna watu wanasema Wajaluo hawezi kusilimu. Hebu ambie kwa Kijaluo, Dholuo kidogo, waambie karibuni katika Uislamu kwa lugha ya Kijaluo.
Okay.
Na uambie unaitwa nani?
Okay. What do you mean? Alo ni Michael Odipo. An Mombasa kai. Unena. Un sawa. Angisi niya. Wadhi msikiti, wadhi mondo waslim. Kechnia msikiti and fine and wagwan. Warigira ongisi ni wadhi nam kure. Wadhi msikiti waslim joka nam jutote one code an gi Miguna kae owadwa. Amono mondo wiyo welcome Miguna, Miguna.
Miguna.
Biane kae.
Bika.
Bia kae Miguna, Miguna. Welcome Miguna, my brother, my small brother.
Aduoko ne erokamano jokana.
Ah, sawa sawa.
Yeah, Jokanam.
Tonango.
Ber.
There.
Nyinginga.
Nyinga Shem Otieno Aloo.
Miguna.
Miguna ndio jina yangu ya kazi hapa.
Kazi, yes.
Hebu angalia pale kidogo, kwa sababu kuna watu wako kule Siaya, Kisumu, Migori, wapi, Homa Bay, wanataka kusikia kutoka kwako.
Wanaiona.
Wewe ni Mjaluo au si Mjaluo?
Mimi ni Mjaluo kamili.
Yes.
Umesilimu au bado?
Bado
Kwa nini usiwe Muislamu rafiki yangu, wakati hapa Mombasa Waislamu wengi na unaona vile wanafundisha mafundisho mazuri?
mafundisho mazuri pia ni sawa leo, lakini katika maisha yangu hakuna mtu ambayo ashawahi kunichukua nipeleke hivyo wanifundisha namna ya hivi na hivi.
Kwa hivyo wewe ukifundisha uko ready kusikiliza
Niko ready, niko ready.
na unatumia mihadarati.
Mimi situmii yoyote. Kitu ambayo natumia tu nogoro peke yake.
Ndio hiyo unaweka hapa kwenye
Hiyo ndio natumia peke yake.
Ukishaweka hiyo unaona meli inakaa kama basi.
Meli inakaa vizuri, hata ikikuja hapo naona meli. Lakini mambo ya MOGOKA ndio sitaki kabisa.
Kwa hivyo tuendelee kupiga MOGOKA vita au?
MOGOKA ipigwe vita tena, support governor kabisa. MOGOKA isikuje hapa Mombasa hapa. Juu vijana wadogo wenyewe tu wakichonga ndio waizi. Mkichonga ukitaka kutafuta hapa pesa wanakutafuta kwa kona. Watoto wa shule wanachonga, wamama wanachonga na watoto. Kwa hivyo mambo ya MOGOKA na support tena, nampa Abdul Somad 5 tena.
Tano tena. Sio maoni yangu, lakini vile vile pia na mimi na maoni yangu nitatoa baadaye. Hawa wanasema MOGOKA. Kwa hivyo wale ambao wanachonga chonga na hawana kazi inabidi wanakuwa ni wezi, si ndio?
Yeah.
Wanaanza kuibia watu hela, watafute ya kwenda kuchonga.
Mimi ni wa kwanza kuibiwa simu.
Ya?
Mimi ni wa kwanza kuibiwa simu kule feri. Nimechonga kidogo nikatoka, jamaa hawana kitu, wasema mbunga imebaniwa. Sasa maana mimi niko nayo kidogo nakuja nayo hivi. Nikapigwa.
Ah, sawa. Sasa wewe chunga usichane tena MOGOKA, usije ukanyang'anywa Alhamdulillah barakatu.
Nimeshukuru bro.
Wewe tumesikizana kusoma ni sawa, eh?
Ya, nimesikiza kabisa vizuri.
Asante sana. Brother, mambo vipi?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Star Gaucho.
Star Gaucho. Star Gaucho, wewe ni mtu wa wapi Kenya hii?
Kenya hii natoka Western. Natoka Western.
Sehemu gani?
Busia.
Busia. Asante sana. Hata Busia pia tumetembea tembea, kuna sehemu inaitwa Matayos pale, kuna sehemu ya Butula, ukienda kuna kina Busi Bwabo, unaingia Busia town, unavuka mpaka Uganda kule.
Sawa sawa.
Tumeshatembea tembea katika kusemezana na watu namna hii. Sasa wewe ni Muislamu au ni Mkristo?
Mimi Mkristo asilia wa damu kabisa.
Unajua kuhusu dini ya Uislamu?
Najua jina ya Kiislamu. Naijua vizuri kabisa.
Unafikiri Uislamu ni kitu gani?
Uislamu ni dini kama zilivyo dini zingine. Ni dini. Uislamu ni dini kama vile Kikristo pia ni dini.
Lakini ziko sawa kweli?
Mungu ni mmoja. Mungu ni mmoja. Naamini
Mungu ni mmoja, hilo linaeleweka.
na dini tofauti.
Hivi unafikiri Uislamu na Ukristo ziko sawa?
Dini ndo zimetenganisha, lakini Mungu wetu ni mmoja. Hivyo tu ndo nitakujibu.
Sisi tunakaribisha katika Uislamu. Huyo farasi wako anaitwa nani?
Karim Mandonga aka Nyundo.
Mzee wa kazi. Wa kike wa kiume?
Wa kiume strong. Wa kiume.
Wa kiume. Karim Mandonga. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa bro, una swali ungependa kuuliza Waislamu siku ya leo? Niko na walimu hapa.
Kuuliza Waislamu. Mimi kwa nafikiri mazungumzo ni ya kuhusu MOGOKA kuhamasisha, lakini kama mazungumzo ya dini mara nyingi huwa yanaleta chuki. Wajua watu, kuna watu wapendi kuwaji kuhusu dini, hususan mimi wasipendi. Mimi naamini Waislamu na Wakristo wote ni ndugu, hivyo ndo ninavyoamini. Nikisema nijipendelee mimi sana ni shida kwa Waislamu, nikisema nipendelee Waislamu pia ni shida kwa Wakristo. Kwa hiyo dini zote nimeona ni sawa tu, na mimi naipenda dini yangu na pia nawaheshimu Waislamu wenzangu.
Ikiwa dini zote unaona ni sawa, unaonaje leo nikukaribishe tuingie msikitini pia tukaifanye ibada pamoja?
Amini na dini yangu ambayo naiheshimu ya Kikristo na niko na imani nayo na naipenda pia.
Lakini si umesema zote ni sawa?
So, Mungu, zote dini zote ziko sawa. Mungu ni mmoja. Kwa sababu gani? Kama tunaomba Mungu mmoja, basi Waislamu na Wakristo ni ndugu.
Kwa mfano nimekuja hapa nimekuta farasi wawili. Farasi hawa kama vile ni walivyo. Uje hapo niambia farasi yoyote ni sawa tu, wewe panda tu. Kwa hivyo mimi naweza nikampanda yeyote kwa sababu wewe umeniambia wote ni sawa, si ni kweli?
Unaweza kuja hapa hivi na ukapendelea ufarasi huu kwa sababu ana kitu tofauti na yangu. Nitahesabu kama riziki haikuwa yangu hiyo siku. Mimi naamini katika riziki. Kama kwangu hujapenda wangu, mtu akipata pia ni sawa. Sote tumepata.
Sawa. Kwa hivyo wewe wakati customer wanapokuja hapa, huwa nawaambia pandeni ya yule ama pandeni wa kwangu?
Pandeni yangu. Sijui kama tumeelewana.
Tumeelewana, tunaenda vizuri.
Pandeni yangu au sio, lakini pia si lazima. Anaweza kuwa hajapendezwa na wangu. Amekuja ndio kwangu, lakini akaona yule ni mzuri zaidi. Ni sawa.
Lakini wewe kwa nafsi yako ungependelea wapande?
Yangu sababu niko kazi, nategemea.
Na mimi sasa na kwa sababu Uislamu ni dini yangu, ndio maana mimi nikakupendelea uje kwenye dini yetu.
Na mimi pia nikisema nikupendelee.
Na wewe kwa sababu una dini yako, na unataka nije huko kwenye dini yenu.
Sasa hivyo shehe wangu kidogo basi, kidogo tu kabla uende.
Sasa si unaona? Sasa
Hivyo ukianza hivyo tutashindana mpaka jioni. Kwa hiyo mimi pia nitakulilia pia uje katika dini yangu.
Ndio hivyo sasa nilikuwa nakuja hapo. Sasa ikifika hapo kwamba njoo njoo njoo, sasa inabidi watu waweke vitabu wazi, ndo sasa uniite kimaandiko na mimi nikuite kimaandiko.
Tutakesha mpaka jioni. Naye angalia, nadhani ngoja kidogo chama.
Shehe, inakuwa kuvutana.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo tunapiga story.
Inakuwa ni kuvutana.
Ngoja kidogo. Mimi naye rafiki yangu nadhani unamjua tu Bilali, aitwa Bilali, sema tu ngome tu Bilali, Bilal Salim. Ni mwanaharakati pia, mufti mkubwa, japokuwa sasa hivi anakaribia kuchukua msikiti wake, lakini mtu nimecheza naye pamoja, nimekulia naye katika mazingira moja, lakini yeye sasa hivi anaelekea kuwa ustadh. Ashanishawishi sana katika dini ya Kiislamu, lakini nimemsii abaki katika imani yake na yeye pia anabaki katika imani yangu. Kwa vile mimi nina vingi navijua kuhusu Uislamu na kuna vingi navijua pia katika Ukristo. Ukisema tuweke vitabu hapa hivi, shehe wangu tutakesha mpaka asubuhi. Kwa vile mimi nimezilelewa, mimi ni Mkristo lakini nimelelewa katika mazingira ya Kiislamu. Karibu nusu ya marafiki zangu ni Waislamu wote na tunaheshimiana tu vizuri.
Asante sana. Na mimi nakukaribisha wewe Muislamu na kutakia kazi njema. We piga piga kibarua, hiyo ni ndio inatakiwa. Lakini mambo ya uraibu pia tuangalie, tuachane na uraibu.
Watu wasiharibu miili yao na akili zao, kwa sababu Mungu anataka tumpende kwa nguvu zetu.
So, lakini show yangu kidogo ni kukata kidogo. Ukizungumzia katika uraibu, vitu vingi viko vingi ambavyo Mungu anakataza ukiacha hivyo uraibu. Kwa vile hata kuangalia mpira yenyewe dini yenyewe ruhusu kuangalia mpira yenyewe tayari, na ambapo ni uraibu pia. Kwa hiyo tukisema tuweke uraibu, uraibu ni mwingi hata tena mwingi wa ajabu hata kuliko huo mgoka. Kwa hiyo sioni kama hiyo mgoka ni hoja sana upande wa dini kusisitiza watu waache mgoka. Kuna vingi vya
Mambo ni mengi kwa dini, ulevi. Kwa unajua Mungu kanaingia kwenye kitengo cha ulevi. Na Qur'ani katika sura ya 5 aya 90 Mwenyezi Mungu amesema ulevi ni haramu, ni kazi ya shetani, tujiepushe. Na pia akafuatisha katika aya iliyofuata anasema sio kuchonga tu.
Kwa hiyo watu wasichonge peke yake.
Watu wasichonge, watu wasinywe pombe, wasijidunge masindano sindano yale ya kulevya na mambo yote ambayo yanaweza kukudhuru afya yako na kubadilisha akili yako kawa sio mtu wa kawaida.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Umenielewa?
Nimekuelewa shehe wangu.
Ikiwa farasi humpatii achonge, humdungi madawa ya kumharibu, unampatia chakula na maji vizuri, nawe pia usijiharibu. Wewe umeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu tu. Umenielewa? Lakini
Shehe wangu, sisi tuna mandugu zetu wa Kristo, tuna mandugu zetu upande wa pili pia Waislamu kama nyinyi, ambapo wanachonga, lakini kila baada ya swala tano hawakosi, wako hapo nyuma na wanachonga, kila swala ikifika wako ndani. Hao vipi swala zao hazikubaliwi?
sasa ikiwa wanalewa alafu unakuja msikitini ukiwa umelewa, Qur'ani imesema wala msikaribie swala ikiwa nyinyi ni walevi. Sio maneno yangu mimi Ramadhani. Hatujabeba vitabu maana leo tulikuwa hatusomi vitabu.
Na wale ambao wanasema dini ni imani, vipi inakuja vipi katika dini ni imani tena? Kwa sababu wale wanasema dini ni imani. Tushajaribu pia kuambia, je, hivi jamaa mnaofanya iko sawa? Wanatuambia dini ni imani. Unajua wale moja kati ya wale nyuma ule msikia, ona ile magari kule nyuma. Hapo ni timu ya watu wazima, watu wenye familia zao, watu wenye shughuli zao, watu wenye kazi zao za maana, lakini kutwa mzima ni migoka mwanzo mwisho. Lakini swala nao hawaachi swala hata moja. Mimi inakuja katika dini ni imani.
Sasa wewe unatetea mogoka au unapinga?
Natetea. Nitakujibu kwa nini?
Kwa hivyo unasema watu wale mogoka.
Nitakujibu kwa nini? Natetea, lakini hata mwalimu anakuambia jibu, lakini anakuambia ni kwa nini? Ni kwa nini? Leo kwa kuna ndugu zetu, kuna mama zetu, kuna familia zetu, kuna wengine tumelelewa katika mazingira hayo. Mzazi lazima auze ile kitu ndo apate riziki na mimi aweze kunikiri mahitaji yangu mimi kama mtoto wake. Je, huyo mtu akiacha hiyo kazi itakuwaje? Na ni
Mwenyezi Mungu anampa kazi nyingine.
sawa. Sawa mahali tutajaribu.
Asante sana. Kwa hivyo sasa wewe kama wewe, ushauri wako kwa wale ambao wanafanya biashara haramu haramu kwa ajili ya kujisaidia, wewe unawashauri vipi?
Mimi biashara haramu hapo ushauri wangu nitakujibu kwa kina zaidi. Mimi biashara haramu zote, pombe nini ya kitu ni sawa, watu waache, waingilie katika maombi kama walivyosema katika dini, swala ni sawa. Lakini hapo kwa mgoka hapo kidogo nimeona watu wengi ndugu zetu mitaani wanatatizika. Sasa familia.
Najua kuna kazi hapo, kuna kazi. Swali la mwisho, sababu unataka uendelee na shughuli yako.
Sasa
Ukiwa Muislamu ungependa kuitwa nani?
hapana, siwezi kuwa Muislamu, si kwa ubaya.
Haya, sawa, endelea na shughuli yako.
Naheshimu dini.
Na nikumalizie shehe. Nimeshukuru sana vile jamaa ameongea, lakini kuna point kidogo amemisi. Unajua katika misitu hatukupanda misitu. Misitu ilimea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Pia hii mgoka ililetwa na Mwenyezi Mungu. Bro, mgoka sio mbaya, lakini ni mbaya kwa wale wanafunzi ambaye wako skuli, madrasa. Yeah.
Mbona msitafune matawi ya minazi wakati minazi mingi tu?
Huwezi tafuna mtaa mizazi kama hujaona mwenzako atafuna mtaa mizazi, sawa?
Mimi nataka muanzane na kula matawi ya minazi. Sio lazima mule mogoka. Mambo vipi?
Poa poa.
Wanakuita nani?
Hussein.
Hussein. Wewe Hussein unachonga?
Rama sichongi.
Unasemaje kwa wale wanaochonga? Amesema ukweli.
Sichongi.
Ah, sema ukweli wewe.
Amesema ukweli, amesema ukweli, msimlazimishe kusema uongo. Wewe umesema ukweli, huchongi.
Mimi sichongi, yani sijakuwa addicted na mgoka.
Unaonja yaani mnajuana wenyewe.
Kwa ufupi tunachonga. Tunachonga sote.
Na unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Cisco.
Cisco. Bwana Cisco, wewe Muislamu Mkristo?
Mimi ni Mkristo. Mkristo.
Hujapendezwa na Uislamu?
Uislamu sipendezi na Uislamu.
Kwa nini sasa?
Yaani mtu akifa leo anazikwa leo leo. Kwa nini?
Unataka uwekwe siku ngapi?
Siku 7.
Sasa wewe andika tu pahali kwamba mimi nikifa muniweke. Unataka kuwekwa wapi?
Mochari.
Kwenye baridi. Siku 7. Wewe andika pahali wasia, alafu wewe ukifa tu watakuweka, lakini kuwa Muislamu.
Hiyo ni dini yetu yaani Wakristo tumeamua mtu akifa hawezi zikwa leo leo.
Mlijiamulia wenyewe.
Kama
Unajua hiyo ni biashara. Maana akifa Mkristo mnatengeneza komiti kwanza, si ni kweli?
Si ndio?
Mnamnunulia
Familia nyingine hawana pesa, lazima tujikusanyishe.
sawa, mnakusanyika kwa ajili ya kuchanga pesa kwa mtu ambaye ameshaondoka. Mumnunulie suti.
Na sanda pia.
Hamna sanda. Wakristo mnatumia sanda? Ha?
Tunatumia.
Suti. Wakristo wanavalishwa suti, tai, kiatu, alafu mnanunua na boksi, alafu kuna boksi mpaka ya milioni, kiatu, bairo anawekwa hapa, simu yake,
Si ndio hivyo? Hiyo. Saa kwanza saa.
saa, atakuwa anaangalia time. Kwani kaburini kuna kwenda kufanya ibada, unaangalia time ya ibada.
Ibada yetu lazima ikuwe by saa 8 huyo mtu ashasafirishwa. Lakini Wakristo huwa hata akifa tu, yaani ile baada hata before hata saa 6 tayari ashapelekwa.
Muislamu. Wewe unampenda Yesu?
Mimi nampenda Yesu.
Wewe unasoma Biblia?
Nasoma Biblia.
Ni nani aliyekuwa siku 7 katika Biblia baada ya kufa?
Yesu alikuwa siku 3 ndo akafufuka.
Nyinyi mna imani kwamba Yesu kafa, si ndio? Baada ya kufa, hebu angalia upande huu maana kidogo sikuoni vizuri huku huku. Jua liko huku. Hivi unaamini Yesu alikufa? Baada ya kufa aliyekuwa mochari?
Hakuwekwa mochari lakini alikaa baada ya siku 3 ndo akafufuka.
Baada ya kuzikwa, sio?
Alizikwa.
Baada ya kufa alizikwa baada ya muda gani?
Baada ya siku 3 ndo
Kufa na kuzikwa ilichukua muda gani?
siku 3.
Wakristo wanasema alikufa siku hiyo hiyo ambayo ilikuwa mnaita Good Friday, Ijumaa njema, ndo akateremshwa. Mwili uliteremshwa kwa sababu haifai Sabato kuingia mwili ukiwa msalabani. Siku hiyo hiyo akateremshwa na kwenda kuzikwa. Si ndio mnasema hivyo? Inaonekana siku nyingi hujaenda kanisani. Kweli si kweli?
Kweli.
Mimi nakukaribisha uwe Muislamu. Unaona mambo haya kuwa na matatu nini, mambo hati zombi. Sasa wewe ni zombi unaandika njoo hapa. Wewe ni zombi kweli?
Ame si zombi.
Angalia umeandika ati zombi, eh?
Hili ni jina tu nimeweka, hili ni jina tu.
Ha?
Kama maridadi.
Au usijiite zombi tena. Maana lakini ukiendelea kula mogoka utakuwa zombi.
Shehe, wacha niwasaidie. Yesu aliwekwa kwenye ukuta.
Wewe.
Ile ukuta ilifungwa na mawe. Akafufuka baada ya siku 3, akakuja pata mawe mporomoka kama ayuko. Uliona kaburi yake? Ulikuwa na kaburi yake? Hawakuiona. Ulionea wapi? Nijibu hapo.
Haya, huyu alisilimu lakini bado anachunga farasi. Inshallah tumeongea na tumeelewana kwamba ataanza kwenda madrasa. Huyu bwana man from Siaya West, huyu ni kutoka Kisumu.
Wapi? Wewe, area.
Wewe ni kutoka wapi?
Western. Mjomba wako ndo Western. Mimi ni Kalenjin Michael Odipo. Mimi ni baba yangu ni Mkalenjin, mama yangu ni Mjaluo kutoka Kano. Umesikia?
Kano West.
Yeah, mama yangu anataka Kano. Baba yangu anatoka wapi? Kalenjin. Umesikia eh?
Kalenjin wa wapi?
Ni Eldoret pale airport.
Eldoret.
Njia ya Chepkatet. Na pia naweza ongea pale Kalenjin. Yeah.
Chamuge.
Missing yemune my friend.
Wanasema Asis agenge, Asis agenge kitio.
Yes. Let me tell you my friend. Wanasema hivi, wanasema wasemi hivyo.
Si ni kweli ama?
Yemune my friend. Ami sawa sawa. Ilion Chamege. Ilion 1 agenge.
Mimi najua tu mamingare.
Ah, hakuna problem. Yeah. Yeah. Mimi sawa sawa. Uko vizuri?
Alafu chi tukul
Yetukul big up Kalenjin. Yemune watu wa Kalenjin, habari zenyu.
yamun.
Big up Kalenjin. Womune.
Wewe mkoka inakupeleka vibaya sana.
Haipeleki vibaya.
Na mimi na
My friend, wewe angalia. Maja Lenjin we. Gera bro to. Big up ka. Angot taginye, angot taginye, angot taginye, angot taginye, angot taginye.
Ashabadilisha FM.
Maja Lenjin we. Mi sawa sawa.
Sawa, tosha.
Big up Kalenjin.
Tosha, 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 tosha. Haya, haya, haya. Haya, nani mwingine ako na swali? Ningependa kuuliza Waislamu. Tuko hapa kuuliza maswali. Na vile vile kama una maoni kama huyu brother anaweza kuwa pia ni Muislamu, ukisema asalamu alaykum inatosha. Mambo vipi?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Charles.
Charles. Naona unachonga
Nachonga.
MOGOKA. Hizi wiki mbili zimepita, kumekuwa na mambo mengi sana yamepita hapa na pale katika kaunti ya Mombasa, Kilifi na Lamu. Watu wanasema MOGOKA haifai, wengine wanasema inafaa. Wewe unasemaje?
Mimi naona inafaa, lakini si watu wenye wako idle. Mtu anafaa ni kama yuko na kazi yake anafaa hata si aki kwa kiasi. Si ile mtu anatumia na hana kazi ya kufanya, ndio maana napelekea watu kuiba.
Kwa sababu ni kitu addictive.
Ile ni kitu addictive. Sasa kama unafaa ni kama unatumia unafaa uwe kuna mahali unapata kipato. Kama sisi hapa tuko hapa hivi.
Na sasa kwa mfano mimi ninavyojua, sijui labda watueleze, MOGOKA anayechana MOGOKA anatumia muda mwingi sana akiwa ameketi chini au meraa kula. Hivi hao watu wanatafuta tafuta saa ngapi? Vijana hawa vijana wadogo wadogo wanatafuta saa ngapi? Unajua wazee labda wamejifunza wakiwa watu wazima, mtu anakuwa na plot zake anachukua kodi pahali unakula tu. Na wewe unatoa wapi muda huo wa kuchonga na kutafuta kazi?
Mimi muda kama huo mimi sina. Mimi huwa kama ni mguka wangu mimi nachonga kama niko kazi. Mimi nafanya na funfair. Sasa mimi natafuta kama nachonga. Ili anipatia morali ya ni kufanya kazi.
Kwa hivyo usipokula MOGOKA huna morali.
Huwa sina morali kabisa. Na nipatia ni yani morali ya kufanya kutafuta pesa zaidi.
Una swali ungependa kuwauliza Waislamu siku ya leo?
Kwa sasa hivi swali sina.
Tunakukaribisha uwe Muislamu.
Naam. Hiyo mpaka nitafikiria hiyo. Kwa hilo nitafikiria kwanza.
Uislamu dini nzuri sana. Uislamu dini nzuri, ila ukiwa Muislamu kuna mambo ambayo itabidi uache. Wewe unatumia pombe?
Pombe situmii.
MOGOKA peke yake?
MGOKA peke yake.
Basi wewe njoo tu katika Uislamu, wala usiogope. Nipe tano. Nakutakia kila la kheri kwenye mambo yako ambayo unaendelea nayo hapa.
Inshallah.
Funfair ipambe kabisa. Lakini pia fikiria sana kuacha MOGOKA, sawa?
Sawa sawa, hakuna shida.
Alafu kusilimu, tumesema unaitwa Charles
Mimi naitwa Charles Muli.
Muli na yu
Sawa ni.
watinda nesa.
Na hesabu.
Sasa wewe kuwa Muislamu, alafu wewe tutakuita, utaitwa
Abdurrahman ama nani?
naona ushachagua tayari Abdurrahman, si ndio?
Si ndio?
Unaonaje, uko ready?
Hiyo kujielewa. Kwa sasa mpaka nikwambia hata mpaka nilikuwa sina hiyo mkakati lakini venye mmenioji hivyo ndani alifikiria alafu tawapea jibu. Mimi niko hapa.
Inshallah mimi niko na nyinyi hapa, na mimi pia nitatengeneza muda wangu, tutakaa hapa, tutasemezana, tutakaa, mtajifunza mengi inshallah. Tuko hapa kwa ajili yenu, sawa?
Inshallah, inshallah.
Huyu karibu karibu tu atakuwa Muislamu inshallah biidhnillah. Asante sana mpendwa mtazamaji, tunaendelea na kusemezana na watu hapa na pale. Ni katika hali ya dawa. Lazima tuongee mambo mengi tu tunaongea, na tunaweza tukaongea, kuna mambo tunaongea sensitive, maana ukisikia MOGOKA, najua Waislamu wako wanakula MOGOKA, wako wanauza MOGOKA, lakini tuangalie dini inasemaje. Unaweza kuwa unafanya kitu, unajua unafanya makosa. Sisi hatuko hapa kumhukumu mtu, tuko hapa kusemezana kama anavyosema Mwenyezi Mungu. Sisi ni kukumbushana, ni kuhusiana nafsi, tunahusia wengine na nafsi zetu vile vile inshallah. Huja subscribe, kwani huja subscribe? Fanya hima inshallah, subscribe na utapata mengi yenye faida kwako inshallah.
ابتسم يا صديقي، ابتسم فما أحلى تبسمك.